Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Najua wote tunafahamu kwa sasa Haji Manara yuko kimya kutokana na kutumikia adhabu yake ya kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka, lakini pia ambayo ilienda sambamba na faini ya shilingi milioni 10 kutokana na kumkosea heshima au nidhamu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hiyo ni adhabu ambayo ilitoka kwenye kamati ya maadili, lakini hiyo haimzuii au haimnyimi fursa yeye kutoa maoni yake binafsi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo mara nyingi amekuwa akipenda kuizungumzia timu yake pendwa ya Yanga ambayo anaifanyia kazi kwa sasa licha ya kuwa kwenye adhabu. Haji Manara mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Zalan na kuwafanya wafuzu raundi ya kwanza mchuano wa klabu bingwa Afrika kwa aggregate ya mabao 9-0, Haji Manara alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno haya kuhusiana na mshambuliaji wao nguli au mahiri ambaye amefunga hat-trick katika michezo hiyo miwili, Fiston Kalala Mayele. Kwa maana nyingine amefunga magoli 6 kati ya 9 alofungwa ndani ya dakika 180. Manara ameandika hivi: sio rahisi kumzuia Mayele kufunga, ni katili mno katika swala hilo. Goli 12 katika michezo 7 ya mwisho zikiwemo 2 swafi kwa manyonyo. Ana akili nyingi ya kufunga, ana uwezo mkubwa wa kudribble mpira, ana nguvu ya kupambana, ana spidi na ni mzuri mguuni na kichwani. Ball control yake ni fantastic na bado sio mchoyo katika kupasia wenzake. Strikers wengi hawawi na hizo quality zote, atakuwa nazo chache kati ya hizo, lakini Mayele amebarikiwa nazo zote kwa kweli kubwa mno. Ni public killer asiye na huruma kwa mabeki, makipa wa timu pinzani, na ile sharpness yake kwenye box la adui ndio silaha yake kuu. NB, niliacha game hii ipite kisha nijibu waandishi wa Dodoma. Nipo pale Morena, tukutane saa 5 asubuhi ili tubutue bakuli. Hayo ndio maneno ya Haji Manara kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, namna ambavyo amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika mechi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Zalan. Hii ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.